Ni matumaini yangu umeamka vyema, hujambo na karibu kwenye habari za michezo Ijumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Ni mimi msomaji wako Kelfa Rodri. Nikupe matokeo ya ligi ya mbalimbali over the weekend, ambapo kwenye Antubochiu Kiegoi Super League Antubochiu iliweza kumrarua Mwanauke bao 1-0, huku Indomitable Rangers Karumaro wakitinga hatua ya raundi ya 16 bora almaarufu round of 16 baada ya kumaliza wa pili nyuma ya Kemu kwa michuano inayoendelea ya Meru Challenge, huku ndugu zao kutoka Igembe na wazungumzia Ngaya United, Maua United na Maua All Stars wote wakibanduliwa. Nikupe matokeo ya Super League hapa Kenya, ambapo Nzoia Sugar waliweza kumpiga Kisumu All Stars bao 1-0. Soy United na Talanta FC wakatoka sare ya kutofungana, huku Luanda Villa ikimpigwa MCF bao 1-0. Vihiga United ikapigwa na Migori mabao 2-0, huku Mombasa United ikimrarua Mwana Equity Bank mabao 3 bila njibu, nayo Nairobi City Stars ikampiga Mwatate bao 1-0, huku Kibera ikimpiga Mwana Darajani Gogo bao 1 bila njibu, nayo Fortune ikampiga bila huruma yoyote Mwana Kabati baada ya kumrarua mabao 9 bila njibu, huku Mofa United ikimpiga Mwana Naivas bao 1-0. Kwenye Kenya Premier League ni kwamba Sofapaka waliweza kumrarua Sofapaka bila huruma ya ndugu baada ya kumpiga Mwana Mvinyo Tusker FC mabao 7-1, huku Kariobangi Sharks ikipigwa na Kakamega Homeboyz mabao 2-0. Nairobi City waliweza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na Posta Rangers, huku AFC Leopards na Bandari wakitoka sare tasa. Nayo Gor Mahia na Murang'a Seal wakatoka sare ya kutofungana, huku Kenya Police ikimpiku Mwana Talanta bao 1-0. Kule ugaibuni ni kwamba kwenye England FA Cup mwana Port Vale aliweza kumpiga Bristol bao 1-0 baada ya dakika za nyongeza ama ukipenda extra time, huku Liverpool ikimrarua mwana Wolves mabao 3-1. Kwingine ni kwamba Mansfield Town waliweza kumpiga Bristol City bao 1-0, huku Arsenal ikimrarua mwana Mansfield bao 1-0. Nayo Chelsea wakatoka mabao 4-2 baada ya extra time na Wrexham, huku Manchester City ikimpiga Newcastle mabao 3-1. Nayo Southampton ikampiku Fulham bao 1-0. Nayo Sunderland ikapigwa na Port Vale bao 1-0, huku Lens ikimpiga Norwich mabao 3 bila njibu. Leo hii Jumatatu ni kwamba West Ham watashuka dimbani dhidi ya Brentford kwenye FA hiyo, huku kwenye Spanish La Liga Sevilla wakitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Rayo Vallecano, huku nayo Alaves ikipigwa na Valencia mabao 3-2. Real Madrid iliweza kumpiga mwana Celta Vigo bao 1-0. Barcelona ikampiga mwana Athletic Bilbao bao 1-0, huku Atletico Madrid ikimpiga mwana Real Sociedad mabao 3-2. Girona na Levante walitoka sare ya kufungana bao 1-1, huku Osasuna na Mallorca wakitoka sare hiyo hiyo ya kufungana bao 2-2, huku Getafe ikimpiga mwana Real Betis mabao 2-0. Villarreal ikampiga Elche mabao 2-1. Kwenye Germany Bundesliga ni kwamba Bayern Munich iliweza kumrarua mwana Borussia Mönchengladbach mabao 4-1, huku Borussia Dortmund ikimpiga mwana FC Köln mabao 2-1. Hoffenheim iliweza kumpiga FC Heidenheim mabao 4-2, huku Leverkusen na Freiburg kutoka sare ya kufungana mabao 3-3. Mainz 05 iliweza kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 na FB Stuttgart, huku RB Leipzig ikimpiga mwana Augsburg mabao 2-1. Kwingineko ni kwamba Werder Bremen iliweza kumpiga Union Berlin mabao 4-1, huku kwenye France Ligue 1 Monaco ikiweza kumpiga vibaya sana mwana Paris Saint-Germain mabao 3-1. Toulouse kapigwa bao 1-0 na Marseille, huku Auxerre na Strasbourg ikitoka sare ya kufungana, huku Auxerre na Strasbourg wakitoka sare ya kutofungana. Angers iliweza kumpiga Nantes bao 1-0. Brest ikampiga Le Havre mabao 2-0. Lille na Lorient wakatoka sare ya kufungana bao 1-1, huku Rennes wakimpiga Nice mabao 4-0. Nayo Lens ikampiga Metz mabao huku Lyon na Paris wakitoka sare ya kufungana bao 1-1. Kwenye Italia Serie A ni kwamba Napoli iliweza kumpiga Torino mabao 2-1.
huku Juventus ikimpiga mwana Pisa mabao 4 bila jibu. Atalanta waliweza kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 na Udinese, huku Como ikimpiga mwana Cagliari mabao 2-1. Genoa walitoka na Roma bao 2-1, huku Roma na Bologna wakitoka sare ya kufungana bao 1-1. Verona iliweza kumpiga mwana Fiorentina mabao 2 bila jibu, huku Lecce ikimpiga mwana Parma mabao 2 bila jibu. Nayo Lecce ikampiga mwana Cremonese mabao 2 bila jibu, huku AC Milan ikimpiga mwana Inter Milan bao 1-0. Kutoka viwanjani nayo tuko sasa. Jina langu ni Mie Kelfa Rodri.